Unajua Mungu anasubiria kuamini ili akubariki. Kuna baraka nyingine haziwezi kuja kwako mpaka Mungu akuamini. Watu wengi wanajiamini lakini Mungu hawaamini, kwa sababu watu hawana nguvu ya kuichunguza mioyo yao, lakini Mungu ana nguvu ya kuichunguza moyo. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja cha ajabu sana. Kuna namna ambapo hata hilo jambo lililokushikilia, kuna mambo mengine yanamshikilia mtu ili Mungu amtengeneze mtu apate kumwamini. Unajiuliza, mbona hili jambo limenishikilia sana, limenishikilia, afu mbona mimi halijanitoka? Ninaenda kumsaidia yule anapokea, ninamwekea mikono yule anafunguliwa, mbona mimi hili halijanitoka? Ninaenda namshauri mtu mambo ya ndoa, afu yeye anakurudi, yani wewe nakushukuru ushauri wako, yani ndoa yangu baada ya kuyafanya ulioniambia kuna shwari, mme wangu katulia saizi yani. Afu yeye aliyetoa ushauri mme wake ana siku 3 hajarudi. Swali linakuja, ni nini hicho? Kuna mahali unaandaliwa. Wapendwa, watu wengi wanamwamini Mungu lakini wao hawaaminiki. Juhudi zako ziwe ni kwenye kumwaminisha Mungu ya kwamba wewe unafanya nini? Unaaminika. Kuna watu hata kanisani kuja tu, yani akija leo kuja tena mpaka umkumbushe, mpaka umwambie mbona siku nyingi sikukuona, nitakuja leo, nitakuja leo. Alafu mtu akija anasema baba naomba nibariki. Hajabarikiwa tu maisha yake ya dana dana. Akibarikiwa utamuona. Akibarikiwa simu ya mchungaji atapokea. Kwa sababu watu wengi wanamwamini Mungu lakini wao hawaaminiwi.